Mchezo huu ulikuwa na lengo la kujenga uhusiano na urafiki baina ya wafanyakazi wa kampuni hizo mbili, ambapo kwa Sahara imekuwa kama utamaduni wake kila mwisho wa wiki kucheza michezo ya kirafiki. Katika mchezo huo wa TBC na Sahara ulianza kwa kasi, huku Sahara ikiwa timu ya kwanza kulichungulia lango la TBC kunako dakika 33 kipindi cha kwanza, bao lililofungwa na Abasi Yahaya. Lakini kipindi cha pili kilipoanza ndipo TBC wakatuhumiwa kuwaingiza wachezaji ambao si watumishi wa shirika hilo, ambao inatajwa kwamba wanaichezea timu ya Kijitonyama, na hivyo kuwapa nguvu TBC ambao walijipatia mabao mawili ya haraka haraka kupitia wachezaji hao. Hadi dakika 90 zinakamilika, TBC 2 na Sahara 1. Ndipo Star TV ikazungumza na baadhi ya wachezaji wa timu zote mbili, ambapo TBC wametambia uzoefu wao.
Mwanzo tulikuwa kama tunawadharau wapinzani wetu, tumeona kina Beni Mwanantala hapa vitambi, lakini baadaye hali ikawa mbaya katika kipindi cha kwanza. Tuseme kweli, wamecheza vizuri, walikuwa wanatengeneza chances, wanatengeneza nafasi kuanzia nyuma, goalkeeper alikuwa mzuri na umeweza kupata ushindi katika kipindi cha kwanza.
Mechi ilikuwa nzuri na pia vile vile sisi tumeonyesha uwezo mkubwa zaidi na tumeonyesha kwamba sisi ni mababa na ndio maana mpaka tumepata matokeo mazuri ya goli 2-1.
Kwa upande wao, wachezaji wa Sahara Media wamekiri kuzidiwa uwezo na wachezaji wa TBC ambao wamelalamikiwa kuwachezesha mamluki na kutoa kilio chao.
Tumefungwa. Lakini sasa tunasikitika sana kama sisi tulitarajia, tunategemea tunacheza na TBC, lakini tumecheza na Kijitonyama FC. Sasa nakuta kidogo hii hali inatupa mchanganyiko. Ingawa vizuri wamekiri wenye wao kama bwana kweli tumeamua kumix sababu upepo ulikata, lakini sisi tunataka mechi kama hizi tunapima media zinafanyaje. Sio uchukue watu, na sisi mamluki tunaweza kuchukua, mbona wapo wengi tu. Lakini sisi hatusio lengo letu kuchukua mamluki. Lengo letu ni kujipima TV kama TV, mwisho wa picha tunapata combine pamoja TV zote, tunatafuta timu ya media zote.
Mechi tumecheza vizuri sana. Sasa kipindi cha kwanza tumecheza vizuri, na kucheza kipindi cha kwanza ni kutokana na jinsi ambavyo tumeingia vizuri, na approach yetu ya kuingia kipindi cha kwanza ilikuwa ni kushambulia na kuweza kupata goli la mapema. Tukaweza tukafanikiwa tukapata goli, lakini kilichotokea kipindi cha pili nafikiri utimamu wa mwili ndio kitu ambacho kimetuangusha, kwa sababu wachezaji wetu wengi wameonekana kwamba walikuwa hawana utimamu wa mwili na walikuwa wengine mpaka wanaingia sababu wanatoka. Kwa hiyo yote kwa tunasema kwamba ni sehemu ya kujiandaa.
Jamaa walifanya sabu, sema kikubwa ni kwamba wenzetu hawakuwa kirafiki zaidi, kama ulivyoona kwamba walikuja na baadhi ya watu ambao si watu ambao tunafahamu katika tasnia yetu ya habari. Kwa hiyo tunashukuru, lakini mchezo kwa mzuri pia, ila mazoezi muhimu sana. Kidogo kuna upungufu wa mazoezi kwenye timu yetu.
Pamoja na dhahama hiyo, bado Sahara Media inaendelea kuwakaribisha wadau mbalimbali na makampuni kushiriki kwenye michezo ya kirafiki, ambapo kila Ijumaa na Jumamosi Sahara Media ipo tayari kucheza michezo hiyo. Kama ambavyo nashuhudia timu ya Sahara Media tayari sasa inafungasha virago kuelekea ofisini baada ya kuchapwa mabao 2-1. Na pembeni kule ni timu ya TBC kama ambavyo naishuhudia wakiwa wamesherehekea ushindi wao mabao 2-1. Kutoka hapa katika uwanja wa Bola Kijitonyama, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.